Kiulimwengu, ya kimkoa, ya kitaifa na ya kiwilaya, na wakawa ni sehemu ya makanisa hayo, tukaungane kuifanya kazi moja ya kuhakikisha kwamba ulimwengu unajua kwamba wako waliojisazia zaidi ya 7,000 wasiopiga magoti kwa Baali, nasi tuwe miongoni mwao pamoja na wale majirani zetu ambao nao wamewekwa tayari, wala hawapigi magoti kwa Baali, bali kwako Yesu Kristo, wakiyatenda yote na kuyatimiza yote. Asante Mungu uliye hai, nakushukuru kwa kumesikia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu abariki sana. Haleluya. Mungu abariki sana. Nikikumanisha jambo moja, baada ya maombi haya, huduma imesajiliwa mbinguni kwa mujibu wa kalenda ya kimbingu ya uanzishwaji wa huduma ya uinjilisti iliyoanza siku ya Pentekoste, na sisi tumekuwa katika njia hii ya siku 50 za maombi, tukiomba kwa ajili ya kuweka wakfu huduma hii ili tuungane na walioko Makulu na walioko jirani zetu, maana sasa ndiyo kusudi hili. Kwa hiyo sasa nimeshajua na kufahamu tuko rasmi kuwatembelea ndugu zetu wanaifanya kazi hii ya Kristo mahali popote, kwa sababu tayari Baba tumemruhusu kwa njia ya ushirika wa meza ya Bwana na mambo mengi ya kimafundisho na namna zote za maombi. Na nikuhakikishie mchungaji uliokuja hapa na mama mchungaji, mwambie Baba sisi tuko tayari kushirikiana kuendelea kufanya kazi ile ambayo Mungu ameiweka ndani yetu na mzigo aliweka ndani yetu, kwamba kusema na watu wa Mungu na kuyanena yale ambayo hakika ndio yenyewe. Na Mungu abariki. Tarehe ya leo msisahau, inatembea kwenye unabii. Inatembea kwenye unabii. Siku moja mtakuja kuleta majibu. Si hapa tu, hata makanisa mnayokwenda kuna kitu Mungu atakifanya. Madamu umekubali, tumeshiriki pamoja. Huu umeonyesha ni udhihirisho kwamba tuko pamoja, na Mungu abariki sana. Haleluya. Haleluya. Basi kwa nafasi hii naomba nimkaribishe sasa aliyenikaribisha kama yuko karibu, ili aendelee na aliyopo, na kama hayuko karibu tutaenda ombi lingine la watu wote kwa pamoja ambalo litaongozwa na mchungaji mwenyeji.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kanisa tumekwisha iweka wakifu, kwa mambo yako vizuri. Mungu yuko mahali hapa, yuko kwingine, tutasambaa kote Dodoma nzima, naona imekwisha funguliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Mtaa wa Ntyuka umeshafunguliwa. Najua anga limeshafunguliwa, kwa hiyo mambo yataenda vizuri. Si kanisa hili tu, makanisa yote yaliyoko katika mtaa huu mambo yameshakuwa safi. Maana tulikuwa na siku 50 za maombi, tumemaliza jana na leo tumeweka wakfu kanisa. Kwa tunatembea vizuri, BCAG inatembea vizuri na makanisa mengine karibuni, na wachungaji mbalimbali mko hapa karibuni sana. Na Mungu abariki, tutashirikiana kwa kila jambo na usiogope kusema jambo, tutashirikiana. Na naomba tusimame wote kanisa kwa kumheshimu Mungu.
Nataka kusema nawe, na wewe Bwana. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana. Nataka kusema nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Asante Baba, asante Mwokozi wangu. Baba, tunasema asante Yesu na nzuri na nzuri. Baba, nzuri na nzuri. Pamoja nasi kwa ibada hii. Baba, tumekuona Bwana, tumeleta makusudi yetu. Bwana. Baba, tunaiweka mikononi mwako Bwana. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakutukuza Baba. Endelea kutulinda Bwana. Endelea kuwa mahali hapa. Neema ya kututengeneza. Neema ya kutufunika. Kwa jina la Yesu mahali hapa. Wewe ni Mungu Bwana. Asante kwa sababu unatenda. Asante kwa sababu unatenda. Katika Na uwezo wako
Mkono wako uliye hai mikononi mwako,
neema yako baraka zako watie
endelea kuona baraka yako, uwepo Baba Mungu mahali hapa, kila yoyote, bali unaleta uzima unaleta uzima kwa mkono wako, unaleta uzima kwa watu wako ndani ya eneo hili Bwana, tumeendelea kuona baraka zako, tumeendelea kuona baraka zako, zikiwa zimesimama, zikiwa zimetembea, zikiwa zinaonekana kwa sababu ya watoto wako.
na kazi endelea kutakasa na kuwainua naenda kutetea Bwana, naenda kuinua Bwana, wasimamishe Bwana, damu damu ifunike, damu ifunike, kupitia Bwana, na
Watu wameponywa, watu wamepona,
kwa sababu
sasa tunaweka mikononi mwako, tunakushukuru sasa, tunaweka mikononi mwako Baba Mtakatifu uliye hai, Bwana hukuacha kabisa, umeendelea kuangalia maisha yetu, kila kona ya Bwana, kila baada ya kwa upendo wako wa ajabu ndani yako Jehova, kusema asante,
Bariki watu wote, bariki watumishi wako, bariki waumini wote, waamini wote na
Kiongozi tunaenda kitabu cha uzima
Asante Yesu, asante Jina lako jina lako jina lako likae wewe unastahili sifa na heshima ziko kwako, baraka ziko kwako, uwezo ulinzi uko kwako, uponyaji uko kwako, wokovu uko kwako.
neno lako kwa maana kazi umeifanya, kwa maana kazi umeifanya, kazi umeifanya. Hiyo ni kazi ambayo Bwana kutembea na wewe, tunakwenda kusema na wewe kwa ajili yetu Bwana, amani kusema na
Sisi ni wanadamu, mwenye kutenda ni wewe, mwenye kufanya ni wewe, mwenye kuacha ni wewe. Sisi ni Asante Yesu, asante Mwokozi, asante Bwana wangu, asante asante baraka baraka
Yesu. Jina la Yesu. Mungu na mkono wako. Asante kwa sababu umemalizia umeendelea kufanikia mahali hapa kwamba uponyaji utakuwa mahali hapa, waliokuwa watu wako kuondoka kwenda maeneo mengine, kwenda kushuhudia neno lako la uponyaji.
uwe pamoja na waongoze waonyeshe watie uponyaji ukatembee, wokovu ukatembee katika eneo hili. Baba, endelea kuonekana, watie Ukiona uwezo wako,
Leo kwa sababu Mungu uliye hai umeahidi kufanya na watu wanaokuijia wewe uliye hai milele yote.
ukiona wakumbuke kwa neema yako, wakumbuke kwa neema watakase Bwana, waandaa tunaomba uwezo wako Bwana, Bwana,
Ninakushukuru Asante Bwana, asante Bwana, nakushukuru kwa kazi nakushukuru kwa sababu
jina lako jina lako tunashangilia, tunashukuru kwa yote ambayo imefanyika. Wewe ni Bwana katika jina lako.
jina lako litukuzwe. Mungu abariki sana. Kwa kusema haya nataka niombe ili tutakapomaliza biashara ile usiwe tena na hali ya kusema mwaka fulani na fulani. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana kwa ajili ya wakati ambao umewadia. Watoto wako wa kike na wa kiume wanakwenda kutawanyika kuelekea majumbani mwao, lakini wewe ni Mungu ambaye umesafirisha taifa lako la Israeli toka Misri mpaka Kanaani, na hata leo hujawahi kuacha kuwasafirisha watu. Ndio maana tuko mahali hapa kusafirisha, lakini watapotoka mahali pa kuelekea majumbani mwao, Baba, naweka mikononi mwako.